MK9 ni kampuni ambayo inahusika na utoaji wa mafunzo pamoja na uuzaji wa mbwa. Hawa jamaa wana vijana ambao wapo nao pale kwa ajili ya kuwafunza jinsi ya kumhudumia mbwa na jinsi ya kumfundisha mafunzo mbalimbali ambayo mbwa anatakiwa kupewa. Kuna aina nyingi za mbwa ambao wako nao pale kwenye mabanda yao. Ripota wako wa EMTV Erastomashauri nilifika kwenye mabanda yao yaliyopo Kigamboni jijini Dar es Salaam ili kujionea aina mbalimbali ya mbwa waliopo kwenye mabanda yao. Kuna mbwa wanauzwa mpaka bilioni 3 kwa pesa za Kitanzania. Huyo ni mbwa ambaye ana sifa za kipekee na upatikanaji wake pia ni adimu. Kitu kingine kizuri ambacho nilikipenda zaidi kutoka MK9 ni kwamba wanatoa mpaka nafasi ya mbwa wengine waliopo majumbani kwenda kwao kwa ajili ya kujifunza. Nachomaanisha ni kwamba kama una mbwa wako nyumbani ambaye unaona hana mafunzo yanayotakiwa kwa ajili ya ulinzi, basi unaweza ukampeleka kwao MK9, alafu wao wakampa mafunzo ya kutosha, kisha unaenda kumchukua mbwa wako baada ya kupata mafunzo ya kutosha. Karibu MK9 uyafahamu mengi ambayo tumepiga nao story kupitia hapa EmTVNews. Mimi naitwa Erastomashauri.
Kwa majina yangu naitwa Milton Adam, ni mkufunzi, ni mwalimu wa mbwa lakini pia ni mkufunzi.
Mhm. Mhm.
Na kampuni yetu inaitwa MK9. Tunafundisha mbwa, tunazalisha mbwa, alafu vile vile pia tunafundisha vijana kwa ajili ya wao kuwa matrainer.
Ndio. Mm.
Lakini pia vile tunafundisha dog handlers kwenye majumba.
Okay.
Unakuta mtu kwenye majumba unakuta mtu ana nyumba yake lakini hana kijana ambaye anaweza kuhudumia mbwa.
Kwa sauti kidogo. Ahudumia. Mm.
Kwa sababu kuhudumia mbwa sio utachukua tu kijana from nowhere ukamwambia ahudumie mbwa wako.
Mm.
Hapana, lazima awe na passion na hiyo kuhudumia mbwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi tuna select vijana, wanafika kwetu tunawafundisha, alafu tunakuwa tunawapeleka kwenye hizo sehemu.
Kwenye hizo sehemu. Okay.
Kwa hiyo faida zake ni kwamba zinasaidia sana. Kwanza mbwa anakuwa mtiifu, mbwa hawezi kuleta madhara kwenye ile nyumba kama kuharibu haribu vitu, kwa sababu tayari wale sisi tumewafundisha dog handling.
Mhm.
Kwa hiyo mbwa wanajua kula, wanajua first aid ikitokea akifanya hichi iweje, wanajua mbwa sasa hivi anatakiwa achome chanjo gani, afanye hivi.
Ndio.
Kwa hiyo wanajua kila kitu kuhusu mbwa.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni pia ni huduma ambayo sisi tunatoa. Lakini pia tumeanzisha kiwanda cha kutengeneza biskuti, chakula kwa ajili ya mbwa, ambacho chenyewe kipo Kibada hapa.
Mm.
Tunategemea mpaka mwakani kitakuwa kinaanza kufanya kazi, lakini tushajenga tayari majengo na tushaanza kuagiza, kuna baadhi ya mashine ziko pale kwa ajili ya kutengeneza zile biskuti, chakula cha mbwa.
Mm. Ndio. Okay.
Kwa hiyo hivyo ndivyo vitu ambavyo sisi tunajihusisha navyo.
Na hapa kuna kama aina ngapi za mbwa?
Kwa hapa ambazo tulizokuwa nazo tuna Pitbull, German Shepherd na Black Dog. Hapa ndio tulikuwa nao. In general tuna aina kama tano hivi au sita. Kwa sababu tuna Dogo Argentino, tuna German Shepherd, tuna Pitbull, tuna Great Dane, alafu tuna Doberman.
Kama tano. Mhm. Okay.
Ina maana aina tano. Na pia kuna hii ya sita ambayo watu wengi wanaitumia nyumbani, Maltese.
Na hapo kila mbwa ana sehemu yake special ambayo anapaswa kutumika.
Kila mbwa ana sehemu yake, ana matumizi yake tofauti. Na ndio maana unakuta kumekuwa na breeds nyingi. Mtu anasema kwa nini usidili na breed moja? Sisi kwa sababu tunafundisha mbwa na tunauza.
Mm.
Kwa hiyo sisi tuna haki zote za kujua breeds za kila aina.
Mm.
Kwamba hata mteja anakuambia nifundishie pitbull, mtu anaogopa. Lakini sisi inabidi tuishi na pitbull ili tujue tabia zao. Kwa hiyo hata kama tunaenda kumfundishia mteja tunajua kwamba nini tunategemea na jinsi gani ya kumfundisha yule mbwa.
Okay.
Ndio maana unakuta breeds tunazo nyingi.
Ni aina gani ya mbwa ambaye anafaa kwa matumizi ya nyumbani?
Actually breeds zote hizo zinafaa kama zitapata matumizi mazuri, watapata training nzuri. Lakini majumbani sana mbwa ambao watu wengi wamekuwa wakipendelea huwa ni German Shepherd, Belgian Malinois na Boerboel na Rottweiler.
Mm.
Hizi ni breeds ambazo watu wengi wamekuwa majumbani wamekuwa wakipenda sana kuzitumia.
Na mafunzo ambayo mnatoa, mbwa wote wanakuwa na mafunzo ya aina moja ama kila aina ya mbwa na mafunzo yake?
Kwenye upande wa mafunzo huwa kila aina inategemea, unatofautiana Mafunzo tofauti.
Mm.
Na lakini pia huwa tunafundisha kutokana na matakwa ya mteja.
Mhm.
Kwa kuna mteja mwingine anakuambia mimi nataka mnifundishie mbwa aende akafanye ulinzi kwenye godown. Kwa hiyo ana aina yake ya ufundishaji.
Okay.
Kuna mwingine anataka companion dog, ana aina yake ya ufundishaji. Alafu kuna mwingine anataka self defense, ana aina yake ya ufundishaji. Kuna mwingine anataka tu ile nanili protection ya nanili ya property. Ina maana pia ana aina yake ya ufundishaji. Kwa hiyo tunafundisha kutokana na mteja, tunamsikiza mteja anataka nini, basi tunamfundisha mbwa kwa vile ambavyo mteja anataka. Kuna baadhi ya breed anaweza akataka kitu fulani afu kaambia bwana, kwa hii breed haiwezekani. Kwa mfano mteja anakuletea ba Golden Retriever, na akamwambia nataka huyu nifundishie awe mlinzi. Kwa hiyo unampa darasa, no, huyu mbwa ni companion dog, pet dog.
Ndio.
Huwezi ukamtumia kwamba kama vile eti ni ulinzi wa ukamataji nini, huwezi ukamtumia hivyo kwa sababu sio sifa yake alivyotengenezwa. Au mtu anakuletea Maltese kama wale uliona hawa ni mbwa wa ndani, ina maana hawa ni alarm dog au alert dog ndio wanaotumika, lakini huwezi ukamtumia kama ulinzi wa ukamataji, sio kazi yake.
Mm. Ndio. Yule kazi yake ni
Kazi yake kubwa ni kutoa sign. Wana uwezo mkubwa sana wa kuhisi kitu. Wana uwezo, wanasemekana wana uwezo wa kuhisi kitu kama kimeingia kwa umbali wa mita 500.
mm.
Anaweza akajua hapa kuna kitu fulani kimeingia. Kwa hiyo kikiingia, yeye anaanza kubweka.
Na hiyo yupo hivyo automatically au mpaka mafunzo?
Yuko hivyo automatically. Kwa hiyo mafunzo yanamuongezea tu, lakini automatically yeye yuko hivyo.
Okay.
Na yule mbwa hata aone watu kila siku unamweka nje, lakini akimuona mgeni au ukirudi tena siku nyingine lazima atakubwekea.
Mm.
Ni tofauti na hizi breeds zingine kubwa.
Okay.
Ukishamweka nje akazoea zoea watu, basi baadaye unakuta atabweki. Lakini yule pale hata aone watu vipi, bado hata akiona mgeni atabweka.
Mm.
Kwa hiyo wale ni jinsi ambavyo walivyo. Ina maana training inafanyika kumuongezea tu, lakini hiyo ndio asili yake.
Okay.
Ndio.
Na ni aina ipi ya mbwa ambao wanafaa kwa ajili ya ulinzi? Mfano kama kwenye kampuni hizi za ulinzi, aina ipi ambao wanafaa kutumika kule?
Kwenye kampuni za ulinzi, aina ambayo inafaa sana kutumika, kwa sababu unapozungumzia ulinzi unauzungumzia ukamataji.
Mm.
Kwa hiyo aina ambayo inaofaa, anafaa German Shepherd, Belgian Malinois.
Mhm.
Ina maana hizi ndo aina kuu ambazo zenyewe katika ulinzi unakamata zinafaa. Na tuna hata Doberman wanafaa, lakini hizo ni aina kuu ambazo zimekuwa zikiwa zinaonekana zinafanya vizuri, kwa sababu Belgian Malinois endapo labda amemkimbiza mhalifu, ana uwezo wa kuruka sehemu yoyote. German Shepherd walking line ana uwezo wa kuruka na ana uwezo akamkimbiza adui hata kama wewe handler haupo, yeye anaendelea akamkimbiza mpaka atakapompata, na akimpata anamweka chini ya ulinzi, huo ukifika unamchukua. Lakini kuna aina ya mbwa kama Rottweiler, na maana wao ni watakulinda wewe mwenyewe. Atakimbiza, lakini akishaona wewe haupo anarudi kukulinda wewe, lakini hafanyi sana ile kukimbiza na kwenda kumfuata adui wewe ukiwa haupo, hatofanya hivyo.
Okay. Mm.
Ina maana kama utamfundisha, lakini hicho kitu cha ukamataji hatokifanya. Lakini mhalifu anapokuwa amefanya tukio inabidi akimbizwe mpaka akamatwe.
Kwamba kama
Kwa hiyo ina maana mbwa anayefaa pale ni Belgian Malinois, German Shepherd, Doberman.
na anapomkimbiza mpaka kumkamata, maana yake hamkamati ile kumkamata, maana yake anamjeruhi.
Lakini ya kwa sababu umesema kwamba ni kampuni za ulinzi hawatakiwi mbwa afike hatua anaenda kumkimbiza mpaka akamkamata na kumjeruhi. Ndio maana kuna hiyo aina ya German Shepherd na Belgian Malinois kwamba hata ukamataji wao, midomo yao jinsi ilivyokaa ina uwezo mzuri wa kukamata, tofauti na breed nyingine kama Boerboel uliowaona pale.
Mm. Mm. Mm.
Wale pale watu wakimkamata, wakikimbiza, wanaleta majeruhi, majeraha makubwa. Bite force yake akikupiga kidogo tu inasababisha majeraha makubwa.
Mm. Okay.
Lakini kwa wale pale majeraha yake yanakuwa sio makubwa. Kwa hiyo kwa ukamataji wanatosha. Na ifahamike kwamba mbwa mwenye kilo 30 anavuta kilo 60. Yeye ana uwezo wa kuangusha kilo 60.
Mhm. Mbwa mwenye kilo 30, kilo 60.
30 ana uwezo wa kuangusha kitu kilo 60. Kwa hiyo German Shepherd wengi wana kilo 30, 40. Na watu wengi ambao wanachezea humo 70, 80. Sasa Boerboel anaweza kafikisha mpaka kilo 60.
Okay.
Kwa hiyo sasa akienda kumvamia mtu mwenye kilo 40, 50, unaweza ukaona majeraha anaweza kumsababishia.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana kwa mbwa ambao wanaofaa pale huwa mara nyingi ni Belgian Malinois, German Shepherd, na ni mbwa ambao hawawezi kukuaibisha.
Na aina ipi ya vyakula ambavyo wao wanatumia, kwa sababu Kwa maelezo yako kuhusiana na jinsi ya muonekano wao tu, ukiangalia pia hata kwa muonekano jinsi wanavyoonekana wana nguvu na nini, mtu anaweza akadhani labda kwa sababu ya muonekano wao na miili yao jinsi ilivyo, labda chakula ambacho wanakula ni chakula cha tofauti sana, pengine labda tofauti na wale mbwa ambao tunazoea kuona majumbani, vyakula ambavyo wanakula, au na wenyewe wanakula tu vyakula vya kawaida kama ugali na nini.
Kwenye ulaji wa vyakula kama wale uliwaona pale wana vyakula vyao special vipo.
Mm.
Ziko special ambazo kama uliona pale kuna zile biskuti huwa tunawapatia. Lakini wale kwenye ulaji wao wanakula mara mbili, na katika kula kwao mara mbili wanatofautishwa. Kuna wakati wanakula dry food kama zile biskuti, na kuna wakati wanakula wet food ambazo tunatengeneza sisi wenyewe, ambao unapika. Kwa mfano tunachukua kikuu, tunachukua chenga za mchele, nyama na dagaa, nazipika kwa pamoja, zinatoka kama uji, alafu unawekea kwenye mabakuli wanakula. Kwa hiyo iko ni chakula kizuri, hakina madhara ya aina yoyote kwa mbwa.
Mm.
Hata ikitokea migonjwa ya mlipuko kama ulivyomsikia daktari akielezea kama leptospirosis, chenga za mchele hazinaga madhara.
Mm.
Ni tofauti kwamba mtu kasema kwamba kama watu wengi walivyozoea kwenye kuwapa unga.
Mm.
Unga ukijenga, kuna wakati ukijenga uvundo unaweza ukaleta matatizo kwa mbwa, kwa sababu kinga yao ni ndogo tofauti na ya kwetu.
Aina za mbwa wote waliopo, bei najua zinatofautiana. Mbwa mmoja ambaye ana sifa kubwa kuliko wote na bei yake ipo juu zaidi ni aina gani?
Katika upande huo nitakujibu katika worldwide.
Mm.
Kuna mbwa ambaye sisi kiukweli hatuna, na hata Tanzania hapa hakuna mtu ambaye yuko naye, na hata kama yuko naye basi hajawahi kujulikana, kwa sababu sisi tuna umoja wa walimu wa mbwa, wafuga mbwa, tunafahamiana.
Mm.
Kuna aina ya breed ambayo inaitwa Tibetan Mastiff.
Mhm.
Kwa East Africa, Kenya wanaye, lakini kwa hapa hatujawahi kuwa naye, hatujawahi kumuona hapa.
Hajawahi kumuona.
Lakini huyo Tibetan Mastiff ni mbwa mmoja ambaye ana sifa nyingi. Kwanza muelewa, mzuri kimuonekano, ana umbo kubwa, ana bite force kubwa.
Mhm.
Huyo mbwa ameshawahi kuuzwa bilioni 3 za Kitanzania, kashawahi kuuzwa.
B.
Kwa hiyo ni mmoja ya mbwa ambao wako very expensive.
Na inaweza kaishi kama muda gani? Maisha yake.
Mara nyingi maisha yao yanaenda miaka 14, kuanzia 12 mpaka 14, itategemea na wewe matunzo na mtunzo namna gani, unamlisha nini.
Mhm. 12 14.
Hiyo ndio muda wako. Kwa hiyo wale pale ndio mbwa ambao wako expensive zaidi, na kwa hiyo kumaanisha thamani yao inaenda mpaka bei. Lakini mbwa wengine ambao wengi tuko nao ni hawa German Shepherd ambao wanakuta wao kwa soko duniani linavyoenda, kwa mdogo yule huwa anaenda kwenye milioni 1,200,000. Ukimkuta amechanganya ndio utamkuta labda 600,000, lakini huyo amechanganya. Lakini ile pure breed yenyewe kabisa huwa bei yake inakuwa ni milioni 1,200,000, 1.5 kidunia, huwa bei zao zinakuwa ziko hivyo.
Mm. Na hao wengine ambao tumeona kama nimekuuliza kama hii aina ya manunu kama ambao tunamuona yupo naye Wema Sepetu, hawa wao wanaenda mpaka bei gani?
Ndio. Okay, wale pale sasa kwa kidunia wanakuwa wako juu, kwa sababu kuna sehemu unaweza ukawapata kwa milioni 1, ukampata kwa 900,000.
Mhm. Ndio.
Lakini sasa thamani ina mpaka milioni 2 unaweza kumpata, 3 ukampata. Kwa sababu gani?
Mm.
Thamani inakuja kuwa kubwa kwa sababu ya matunzo ambayo, lakini kama utamchukua mdogo basi huwa una range kwenye 500,000.
Ndio.
Utakapomchukua umemwahi akiwa yuko mdogo, na range wengi kwenye 500,000, kwa sababu wao ulaji wao hawali sana, sio kama hawa mbwa wengine.
Mm.
Lakini atakapokuwa ametunzwa vizuri, amekuwa mkubwa, akapata mafunzo, ndo thamani inavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo hauwezi ukawagea bei exactly huyu bei fulani wa fulani, bwana, mbona fulani alisema mbwa huyu 500,000, mbona fulani anasema bei hii?
Ndio. Mm.
Huwezi ukamlenji hivyo, kwa sababu chakula viko vyakula mpaka vya kilo 15 tu vinauzwa 160,000.
Ndio.
Sasa mtu anamgea hivyo, ameishi naye miaka 2, miaka 3. Kwa hiyo kuna gharama kubwa. Akija kukwambia milioni 3 namuuza milioni 4, wala usishangae.
Na wala hawakui sana.
Wale mwisho wao ni pale.
Okay.
Kwa hiyo kwa sisi wateja wetu wengi ambao tuko nao, ambao tunawapata wengi sana ni matumizi ya nyumbani.
Okay.
Matumizi ya nyumbani, kwenye makampuni, na kuna hao ambao kwenye magodown, nao pia ndio wengi sana. Kwa hiyo sisi tuna wateja ambao huwa tunakuwa nao watatu. Lakini katika ufundishaji wetu sisi pia kuna level.
Kuna level ya basic, kuna level ya intermediate, alafu kuna level ya advanced level. Basic level hii ni hatua ya awali ambayo yenyewe inachukua ni mwezi mmoja. Intermediate level yenyewe inachukua miezi 3. Advanced level inachukua miezi 6. Lakini kila mbwa anapomaliza ngazi moja hapa kuna kipindi ambacho anacho cha kupumzika. Alafu anakuja kurudi kuendelea kuongeza darasa la mbele yake. Kwa hiyo wateja ambao wa kampuni za security wengi sana huwa wanachukua level ya advance. Kwa sababu level ya advance ndio mbwa anafundishwa, ana uwezo wa kumwattack mtu gari na move. Unaona? Anaweza akaattack katika mazingira yote, kwenye moto, kwenye maji.
Yaani kama alivyosema kwamba kumwataki mtu gari na ina move hata kama yupo ndani ya gari anaendesha.
Yeah. Anaendesha, mbwa anaweza akakimbia na akaingia ndani ya gari. Ina maana hiyo ni level ya advance.
Mimi ni dog trainer na pia ni dog breeder.
Mhm.
Yeah, tuko pamoja hapa MK9.
Mhm.
Kama alivyokueleza hapa Milton, sisi tunahusika kwenye mambo sana sana kutrain mbwa na pia breeding za tofauti tofauti za mbwa pia.
Ndio. Mhm. Okay.
So ukiangalia mambo mengine tunayofanya, pia tunakaribisha vijana ambao wangependa kujiunga na sisi kama MK9.
Ndio.
Tunawapatia mafunzo kuwa decoys, kuwa dog trainers na pia kuwa dog handlers.
Ndio.
Na vijana hawa baadaye wanafanya kazi na sisi, tunawadistribute kwenye majumba tofauti ili wakatimize yale majukumu yao kama dog trainers. Utakuta saa nyingine tuna distribute wafanyakazi kwa ajili tu ya usafi wa mbwa, tuna distribute wafanyakazi kwa ajili ya training ya mbwa, pia wafanyakazi wengine ndio kusaidia kuzalisha mbwa, kwa sababu sio kila mtu ana hiyo elimu ya kuzalisha mbwa.
Ndio. Mhm. Ndio.
Mbwa akishapata mimba, je, what next baada ya hapo?
Mhm.
Unaona, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vijana hawa pia baadaye wenyewe wakifika muda fulani wanaweza kujitegemea zaidi, huwa wanatoka na wenyewe wanaenda kuanzisha organization zao zenyewe za kutrain mbwa. Kwa hiyo kwa kifupi, sisi MK9 pia tuna create nafasi ya ajira kwa ajili ya vijana. Mbwa sana sana vizuri kumfundisha pale asubuhi ambapo ameamka yuko active.
Asubuhi. Mhm.
Na saa nyingine tunawafundishaga pia jioni. Na kwa nini jioni na sio mchana? Mchana tuna skip sana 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 kwa mbwa ambaye anaanzia beginner level. Jua likiwa linachoma sana sana hapa Dar es Salaam, linamfanya mbwa asijisikie comfortable na yale mazingira. Kwa hiyo jua linachoma na ile ngozi yake imejaa manyoya, anasikia joto kwa ndani. Lakini of course yeye hawezi kusweat, lakini maumivu anapata.
Mm.
Kwa anakuwa hapati concentration, yeye hawezi kukaa makini katika training. Ndio maana tuna opt asubuhi mapema ambapo jua halijawa kali sana, na pia mchana na mimi jioni. Pia mchana pia kuna vitu vingine, kila mtu hapa na profession zake nyingine. Kwa hiyo mchana kila mtu anaingia kwenye profession nyingine, jioni tunarudi kama trainers kama kawaida.
Ndio. Okay.
Yeah, na pia tunafundisha asubuhi kwa sababu mbwa asipokuwa amechoka ndo anaelewa zaidi.
Asipokuwa amechoka.
Yeah, asipokuwa amechoka, lakini ile mchana kuna kucheza na wenzake, kukimbizana kimbizana, yote hiyo na unamwachia mbwa kwanza awe huru kisaikolojia, usimbane sana kwenye mabanda na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay. Na vijana ambao mnawafundisha mpaka kuja kuiva akianza mafunzo anaweza akachukua kama muda gani?
Sasa huo ni kuendana na upeo wa huyo kijana, huyo mtu.
Wa Okay.
Kuna watu ambao wanaweza kuchukua miezi 3, miezi 6, wengine mpaka mwaka, na kuendana na level ni kitu gani anataka kujifunza ili awe mwalimu wa mbwa kwa ajili ya kitu gani.
Mm.
Kuna kuwa decoy, decoy ni kwa ajili tu ya kusakaziwa mbwa, kuvaa ile bite suit kama kijana ambaye alivaa bite suit ile, mbwa akamshambulia.
Ndio.
Kwa kuna decoy, kuna dog trainer ambaye atafundisha obedience sana sana, na kuna handler ambaye anasaidia kwenye aggression pale tunapofundisha mbwa kwenye mambo ya ulinzi.
Ndio. Mm. Ndio.
Yeye handler ndio anakuwa nyuma ya yule mbwa anamcommand, na pia anamsaidia decoy. Kwa hiyo kuna training za tofauti tofauti.
Okay.
Ni mtu anataka kubase wapi? Anataka kubase kote au anataka kubase sehemu moja tu kama dog trainer.
Hapa MK9 hapa na kama mwaka mmoja na nusu.
Mwaka mmoja na nusu. Bila shaka una mafunzo ya kutosha.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mwalimu wangu kanielekeza vizuri na alivyonielekeza na amejitahidi, nimefanyia kazi mpaka sasa namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika level nzuri.
Ni kitu gani ambacho unakiona kiko tofauti kati ya mbwa ambao unawafundisha na mbwa wengine ambao tumezoea kuwaona nje?
Utofauti upo. Kwa sababu kama mbwa hajafundishwa, yani anabweka, lakini kwenda kumwataki adui hivi, Ujasiri huo hana, inakuwa hana. Sio mbwa wote kwamba atakuwa na ujasiri wa kwenda kumwataki adui. Anaweza akafika na bweka, afa akifika pale hang'ati, anaishia kumnusanusa ule adui. Kama akawa na ujasiri akamfuata ule mbwa, ule mbwa atakimbia. Na utashangaa labda kumelala ndani huko, utashangaa mbwa anazunguka nyumba anabweka. Ukitoka unaweza kukuta umeibiwa au labda ukatoka ukamkuta mwizi. Lakini kama angekuwa amefundishwa, yani hata kama mtu yuko nje ya geti, kwa hiyo mbwa ana uwezo wa kwenda kumwataki mwizi bila yeye mwenyewe kumruhusu kwamba bila kumpa command ya kuataki.